Bila kuwapa kumalizia pale nilipoanzia. Hii ni voice note ya pili. Ya kwanza niliweza kuwatafsiria katika vipengele vya mkataba namba 6 ambayo kila pioneer lisaini. Sasa ukisoma yale yaliyoainishwa katika mkataba namba 6 utaona kumepigwa marufuku nyingi sana pioneer kuhusu Pi zao watakazohamishwa, kwa sababu ule mkataba mwanzoni kabisa umeandikwa Pi Network Acknowledgement Receive Pi Token. Ni makubaliano kati ya wewe na mradi wa Pi katika kupokea token za Pi. Yaani ni ile acknowledgement ya kupokea zile token za Pi. Inamaanisha kwamba ni acknowledge, ni makubaliano, ni kukiri kwako jinsi ya matumizi ya zile Pi utakazofanyiwa migration, kwamba unakiri hautazitumia kwenye moja, hutouza, hutompa mtu, hutotaka kwa ajili ya faida, hutonunua kwa ajili ya kuholdi, kwa ajili ya baadaye reward, faida ya kubwa, kuuza kwa faida, hautofanya staking na mambo mengi, hutoipata Pi kwa ajili ya reward, hutopata Pi kwa ajili ya kupewa kwenye masemina, sijui kwenye nini, yani wameandika vitu vingi. Sasa pioneer wengi sana, niliwahi kulizungumza hili na ninalizungumza tena. Pioneer wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Pioneer mdogo nilikuwa ni mara nyingi nataka kuwapa maarifa sahihi na nimewapa maarifa sahihi, lakini watu wanakuwa ni wagumu sana kuyapokea hayo maarifa. Mtu anang'ang'ania sehemu moja. Ukimuuliza mtu kwa nini Pi haiuzwi, hainunuliwi, atakurudisha kwenye mkataba namba 6 uliosaini. Na kwa kukosa kwako maarifa, akikusomea vipengele kwenye mkataba uliosaini, utaona ni kweli ninayokifanya mimi ni makosa. Hutoangalia mradi una njia za gani, hutoangalia tupo katika wakati gani, utakachoangalia ni kweli kama mimi nimesaini mkataba unaoniamrisha mimi mwenyewe nikiri kwamba sintouza, sintonunua, sintompa mtu, sitofanyaje. Sasa kwa nini niyafanye haya? Sasa Core Team, mradi huu una vipengele vingi sana vya kuishi navyo. White paper haitoshi yenyewe kujitafsiri, japokuwa white paper inajitosheleza. Ndio maana katika mradi kuna vitu vingi, kuna term of services, kuna term of use, kuna privacy policies, kuna FAQ ambayo ni FAQ. Sawa. Hizi zote ni za wewe kukufafanulia malengo ya mradi, uelewe mradi. Sasa ili uelewe kilichoandikwa katika kipengele namba 6 kinachohusiana na masuala ya token, ile acknowledgement ambayo wewe ulikiri katika kipengele namba 6 kuhusiana na receiving your token, ili uelewe Core Team walimaanisha nini, tusome term of use iliyoandikwa na Core Team wenyewe. Kuna kipengele kinaitwa term of use, kimeainisha vitu vingi vinavyohusiana na mradi wa Pi, umefafanuliwa kipengele kwa kipengele. Katika term of use, katika kipengele namba 17 cha term of use kinazungumzia masuala ya receiving token. Kile kilichoandikwa kwenye mkataba namba 6 kilimaanishwa nini exactly? Yale makatazo yalikuwa yanaanzia wapi na yale makatazo yalikuwa ukomo wake ni wapi? Yaani ule mkataba uliosaini uhalali wake kufa, yani ule uhai wake ulikuwa unaanzia wapi na unavunjika wapi mkataba? Yaani mkataba unaoweza ukasaini na mkataba pia unaweza ukavunjwa, aidha uvunje wewe au uvunje mwajiri wako. Kwa hiyo mkataba unaweza ukauvunja wapi na ukawa wewe haujavunja sheria. Ukisoma katika term of use wanasema enclosed period transfer, uhamishwaji wa Pi kutoka kwenye wallet yako kutoka kwenye Pi mining yako kwenda kwenye wallet katika kipindi cha enclosed network, katika kipindi cha enclosed network period. Na hii term of use imehaririwa, imefanyiwa uhariri, marekebisho ya sheria katika term of use tarehe 19 mwezi wa pili 2025. Ukiingia katika term of use, maandishi ya kwanza kabisa pale yameandikwa kwamba published February 19, 2025, ambao kesho yake ndio ikawa ni open network. Kwa kabla ya open network, core team wakaenda kufanya uhariri, marekebisho ya vipengele katika term of use, katika sera za mradi wa Pi Network na matumizi yake. Yaani zile sera na matumizi ya Pi yakaenda kufanyiwa nini? Marekebisho. Ambapo hizo sera ndo zinahusiana na mkataba namba 6. Hizo sera zinahusiana pia na roadmap. Hizo sera pia ni kwa ajili ya white paper, kwa zikaenda kufanyiwa nini? Marekebisho. Marekebisho hayo yanasemaje? Core team ameandika hivi: if you passed the KYC and have migrated Pi on the mainnet during Pi's enclosed mainnet. Kipengele namba 6 kinasema acknowledgement receive Pi token. Kwa huu mkataba ambaye ndio unayemhusu ni yule ambaye anataka Pi zake zihame ziende wapi? Kwenye wallet yake. Pi zake zikishaenda kwenye wallet ndio anakutana na vipengele na anakutana na restriction, vizuizi vya yeye kuitumia ile Pi yake aliyofanyiwa migration. Kwa akamwekea vile yale maainisho. Sasa yale maainisho ili ujue yalikuwa yamelengwa muda gani, kwa wakati gani. Term of use inatoa majibu sasa, ili tuwajibu wale ambao wanasema mkataba namba 6 ndio kimbilio letu. Twende pamoja. If you pass the KYC, if you pass the KYC and have migrated, ikiwa umesha pass KYC na tayari umeshahamishiwa Pi zako on the mainnet, katika wallet yako, during Pi's enclosed mainnet, katika kipindi cha enclosed mainnet, sawa, and described in the updated Pi white paper chapter published on December 28, 2021. Umeona kwanza mpaka hapa term of use pia inaenda kuitafsiri white paper ili uelewe, na hii term of use pia inatafsiri kipengele namba 6 hapa core team. Sasa ili unielewe kwamba term of use hii sera ya matumizi ya mradi wa Pi ya zile token yaliandikwa kwenye white paper yanatafsiriwa sasa kwenye term of use ambayo imekuwa ni published mwaka huu 2025 mwezi wa pili. Sawa. Pia kama ilivyofafanuliwa katika sura zilizosasishwa za white paper zilizochapishwa Disemba 20 28, 2021. Then you hereby explicitly acknowledge, understand and agree kwamba kabla ya open network, kabla ya open network ambayo ilikuwa ni kesho yake, yani haya yaliyoandikwa ndio kesho yake ikatokea open mainnet, open network, kwamba kabla ya open network, anasema acknowledge kwamba unakubali, understand na kuelewa, and agree na kuafikiana kwamba baada ya wewe kuhamishiwa Pi zako kwenye wallet kabla ya open network period kutokea, kabla ya open network period kutokea, unakubali ya kwamba and then unaelewa ya kwamba na unaafikiana ya kwamba that prior to open network Kwamba kabla ya Open Network the following additional, masharti yafuatayo, terms and condition, kanuni za ziada hizo, following additional terms and conditions, kwamba hayo yanayofuata katika kanuni na ziada zilizowekwa forth below shall apply, yaliyowekwa hapo chini zitahitajika kutumika, kwamba kabla ya Open Network kutokea, kuna mambo unapaswa pioneer uyafahamu, yanapaswa kutumika katika Pi yako. Ni yapi? Tuendelee. You agree not to offer any sales of your Pi. Unakubali kutotoa ofa za mauzo ya Pi yako. Tunarudi mkataba namba 6 umesemaje? Utakapohamishiwa Pi yako unakubali Pi yako hautoifanyia offering, hautoitoa kama ofa kumpa mwingine, kwamba wewe ndio mmiliki halali, kwamba unakubali kwamba Pi yako unahamishiwa ni ya kwako wewe, ndio owner, wewe ni your own, ni Pi yako wewe, haifai kumpa mwingine. Na hapa kwenye term of use wanasema ukishafanyiwa unakubali kwamba Pi yako haiuzwi. Ehe. Mobile balance or any derivatives of your Pi, au salio la dashboard yako. Mobile balance hapo anamaanisha lile salio linalosoma katika dashboard, kwamba kuna mtu anao uwezo akaamua auze akaunti yake, kama tunavyosikia jamani, na mimi nauza akaunti yangu, si imeshafanywa KYC, nimefanya na liveness check, nauza, mtu anauza akaunti nzima. Acha mtu kuuza Pi, wapo wanaouza akaunti nzima. Haya nimeyapata kwa ndugu zetu wa jirani wa Kongo, wanapenda sana kuuza akaunti zao kwa sababu ya changamoto wanazopitia za maisha. Mwenyezi Mungu awafanyie saada. Changamoto za maisha wanazopitia inalazimu watafute namna gani waweze wapate hata pesa wajikimu. Kwa mtu anaona kwa sababu Pi inaaminika ni pesa, basi niuze akaunti yangu yote. Lakini sasa Pi Core Team anasema kabla ya Open Network unakubali kwamba hautauza or any derivatives of your Pi, au bidhaa zozote zinazotokana na Pi, and mobile balance for other fiat or cryptocurrencies prior to the launch of Open Network, kwamba hautauza pia ile akaunti yako, lile salio lako la kwenye mobile balance hautoliuza kwa sarafu nyingine za fiat. Umeelewa hapa? Kwamba ile dashboard yako, zile Pi zako unataka uziuze kwa fiat, ndo kama hivyo unamuuzia mtu akaunti yako. Or cryptocurrencies, au crypto za nyingine za kidigitali. Prior to the launch of Open Network, kabla ya uzinduzi wa Open Network. Haya ni makatazo, unakubali. Tunaendelea. You agree that, unakubali kwamba you and only you are the exclusive holder of your account and mainnet wallet. Unakubali kwamba wewe peke yako ndiye mmiliki wa kipekee wa akaunti yako na wallet yako ya Pi mainnet, kwamba ile akaunti yako wewe peke yako ndio mmiliki, hakuna mmiliki mwingine, na wallet yako wewe ndio mmiliki. Hebu turudi kidogo tukumbuke katika mkataba namba 6 wameandika nini Core Team. Kipengele cha kwanza katika mkataba namba 6 ameandika recipient is acquiring the tokens for the exclusive purpose of using the token for recipient's own account. Mpokeaji anapata token kwa madhumuni ya kipekee ya kutumia token kwa niaba yake mwenyewe, kwamba zile token utakazozipata za Pi madhumuni ni kutumia kwa niaba yako wewe mwenyewe.
Na ukisoma term of use ambao sasa ndio inatafsiri hichi kipengele, wameweka wazi, wanasema ya kwamba hivi, wanasema you agree that you and only you are the exclusive holder of your account and mainnet wallet. Unakubali kwamba wewe na wewe peke yako ndiye mmiliki wa kipekee wa akaunti yako na wallet yako. Tunaelewana? Tunaendelea. And that you will not transfer your account, na kwamba hutohamisha akaunti yako or mainnet wallet au wallet yako ya Pi to another individual, kwa mtu mwingine, or group au kikundi or organization au shirika. Hautohamisha Pi zako kwa mtu mwingine yoyote yule. Na kule katika mkataba namba 6 wamesema Pi ni matumizi yako wewe mwenyewe, hautoshare na mtu. Yaani Pi yako haitakuwa shared na mtu wala kikundi. Yaani Pi yako haitakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kikundi au organization au shirika. Sawa. Or grant access to your account, au kutoa ruhusa ya kutumia akaunti yako and or mainnet wallet to another person, au wallet yako itumiwe na mtu mwingine, entity during the enclosed network period, na taasisi yoyote wakati wa kipindi cha enclosed network period, kwamba wallet yako wewe ndio mmiliki, wewe ndio own holder, wewe ndio mmiliki wa akaunti yako. Tunaendelea. You agree not to engage, unakubali kutoshiriki in any illicit and or illegal transaction using your Pi. Unakubali kuwa hutoshiriki katika miamala yoyote isiyo halali au kinyume cha sheria katika kuitumia Pi yako. Unakubali katika kipindi gani? Or in any activities that are intended to violate or otherwise circumvent the terms or the enclosed network period rules and restriction, au katika shughuli yoyote inayokusudiwa kuvunja au kuepuka kwa namna yoyote masharti au kanuni na vikwazo vya kipindi cha enclosed network. As described in the update Pi white paper chapter published on December 28, 2021. Kama ilivyoelezwa katika sura zilizosasishwa za Pi white paper zilizochapishwa Disemba 2028 ya 28 Disemba 28, 2021, kwamba haya unayakubali na unayaelewa ya kwamba kipindi cha enclosed network period kama kilivyoandikwa katika white paper ya 2021 hautojihusisha na hayo. Swali linakuja, haya yote kumbe, hata ule mkataba wa namba 6 yale yaliyokatazwa, tafsiri yake yamekatazwa kipindi cha enclosed network period. Term of use ndio imekuja sasa kufafanua kile ambacho kimefichwa katika mkataba namba 6, kwa sababu ule mkataba namba 6 haujaweka maainisho kwamba huu mkataba Pi zangu nimeambiwa nisizitumie, nisiziuze, nisizi exchange, nisizifanyaje, mpaka lini? Hawajasema. Wao wamenipa tu makatazo. Sasa makatazo mwisho wake ni lini?
Sasa mwisho wake Core Team amekuja kuelezea katika term of use katika kipengele namba 17 cha term of use kwamba yale makatazo yalikuwa yakihusu pekee katika kipindi cha enclosed network period. Kwani open network period imekuja kukubali nini? Imekuja kuturuhusu nini? Kwa haya yote haya, tafsiri yake tu kwa lugha ya rahisi ni kinyume chake. Inamaanisha kwamba ikitokea open network, basi huu mkataba nimeuvunja, kwa sababu hii ni acknowledge. Hapa wameandika kabisa kwamba hapa Core Team wameweka wazi ya kwamba then you hereby explicit acknowledge, understand and agree. Haya ni makubaliano kama yale makubaliano niliyofanya kwenye mkataba namba 6 kuhusu token yangu nitakayofanyiwa migration. Huku na mimi nimekuja kupewa zile zile acknowledgement zile zile ya kwamba ninakubali Pi yangu nitakayofanyiwa migration sitaiuza, sitompa mtu mwingine, sitompa shirika, sitompa taasisi, Pi yangu sitomhamishia mtu mwingine kwamba mimi ndio mmiliki, wala akaunti yangu ya Pi sitaiuza, akaunti yangu ya Pi sitauza kwa fiat wala sitauza kwa cryptocurrencies nyingine, kwamba wallet yangu, Pi yangu si kwa ajili ya offering. Open network ilikuja kufanya nini? Ilikuja kuondoa ile firewall. Sasa ilikuja firewall, tafsiri yake ni kuvunja mikataba. Kwa open network tafsiri yake imekuja kuvunja mkataba namba 6 niliyokubaliana. Tafsiri ya open network imekuja kuvunja enclosed network kama ilivyoandikwa Core Team walivyorejea, kama ilivyoandikwa katika kipengele cha white paper iliyochapishwa Disemba 28, 2021, ambayo iliainisha madhumuni ya enclosed network period na madhumuni ya open network. Madhumuni ya open network kwamba wakasema pioneer anaruhusiwa kwanza, wakaanza ile firewall inaondolewa. Ikishaondolewa, external connectivity wanaruhusiwa kujihusisha na Pi, ikiwemo network za nje, ikiwemo wallets za nje, or anyone who wants to integrate na Pi anaruhusiwa kipindi cha open network. Halikadhalika pioneer anaruhusiwa kujihusisha na external connectivity tena katika wakasema transaction, katika miamala. Kufanya nini? Katika kufanya miamala unaruhusiwa kipindi gani? Cha open network period. Tena miamala hiyo unatakiwa uifanye na zile businesses zilizopass KYB kama OKX, Bitget, .gate.io, Pinex, unaruhusiwa kujihusisha hiyo kufanya nini? Transaction. Kwa kama mimi naruhusiwa kufanya transaction na hizi exchanges, tafsiri yake ni nini? Ni Pi yangu. Tena wakasema pioneer can engage with transaction beyond Pi ecosystem, kwamba pioneer anaweza akafanya ile miamala nje ya mfumo wa nini, wa ecosystem. Lakini haya makubaliano niliambiwa nakubali, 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 Pi hairuhusiwi kutoka nje ya blockchain yake, yaani iwe Pi inatumika ndani ya blockchain. Lakini open network ilivyokuja, imekuja kuruhusu Pi yangu niitumie nje ya mfumo. Kwa maana hii ni kwamba yule ambaye ananunua leo Pi OKX yupo katika kipindi cha open network. Core Team alitangaza open network tangia tarehe 20 Februari 2025. Kwa yupo katika kipindi cha enclosed, cha open network. Yule ambaye anaitoa Pi yake kuipeleka OKX yupo katika kipindi cha open network. Yule ambaye anaibadilisha Pi yake kuwa fiat money yupo katika kipindi cha open network. Yule ambaye anaibadilisha Pi yake kuwa USDT yupo katika kipindi cha open network. Yule ambaye anaifanya fiat yake kuwa Pi, anaifanya cryptocurrencies yake kuwa Pi, yupo katika kipindi cha open network. Hayo yameruhusiwa na Core Team. Kwa mtu akija akakwambia unafanya ni makosa, kwa sababu Mkataba namba 6 umeusoma na umesaini, unakwambiaje? Unanikataza mimi kuyafanya hayo. Tunakuja, je, mkataba ule namba 6 ulikuwa ni valid mpaka lini? Ulikuwa uhalali wake, uhai wake ni mpaka lini? Ulikuwa mwisho wake ni kipindi cha enclosed network period, na ndiyo maana core team wakaweka sasisho la term of use katika sera za mfumo wa Pi na matumizi yake ya Pi tarehe 19 Februari 2025, ambayo kesho yake sasa ndiyo ikaingia nini, open network, wakikukumbusha kwamba yale uliyokubalia, uliosaini mkataba, ulio agree, ulio understand, ulio acknowledge, yote yanaenda ku expire kesho, kwa sababu leo ni tarehe 19 tunaandika haya, kesho tunavyoingia open network, kwa akakwambia kumbe hayo uliyoyafanya, mkataba uliosaini ulikuwa mwisho, ulikuwa unafanya kazi kipindi cha enclosed network. Kipindi cha enclosed network ilikuwa haifai kununua Pi kwenye masoko ya exchange, haifai kuitoa Pi katika mfumo wa Pi kupeleka katika blockchain nyingine. Hiyo ilikuwa ni haramu, ni uharamia. Haifai kununua, kumtumia mtu Pi zaidi ya moja, zaidi tulikuwa tunafanya miamala inayokuwa ni 0 point kadhaa Pi. Lakini sasa hivi unao uwezo ukamnunulia mtu Pi, ukamtumia Pi 30, ukamtumia mtu Pi 100, wala hakuna anayekukataza kwa sababu tupo katika wakati sahihi. Ndio maana mkataba namba 6 umesema present, sasa hivi unakubaliana na haya ni ya sasa hivi. Afu huo huo mkataba ukasema baadaye Pi itakapokuja kuwa katika matumizi. Mkataba unasema namba 6, and any future acquisitions, ownership, use, sale or other the disposition of token held by recipient. Wakasema na upatikanaji wowote wa baadaye, yani upatikanaji wa Pi wowote wa baadaye, kwa sababu mkataba hapo mwanzo umesema Pi inapatikana katika mfumo wa wewe kufanyaje, kufanyiwa migration peke yake. Wamesema Pi inapatikana kwa mining only, yani hakuna mfumo mwingine wote wa kupata Pi isipokuwa ni mining only. Lakini hapa core team wamesema na upatikanaji wowote wa baadaye. Hii ni ile kipengele cha namba 6. Ukisoma mkataba namba 6 nasema na upatikanaji wowote wa baadaye au umiliki wa baadaye, matumizi ya Pi ya baadaye au mauzo au namna nyingine ya uhamishaji wa tokeni zinazoshikiliwa na mpokeaji, au namna nyingine ya uhamishaji wa kupata tokeni wa baadaye au mauzo. Sasa hapa core team wanakuwa wamejichanganya wenyewe. Kwenye mkataba huo mmoja amesema Pi haipatikanaji, haipatwi isipokuwa ni kwa kufanyiwa mining, lakini hapo huko chini amesema baadaye unaweza kuipata kwa matumizi mengine au kwa mauzo au kwa mauzo. Yani mauzo maana yake ni kuuza na kununua, hayo ndio mauzo. Yani anayeuza na anayenunua, hayo yanaitwa mauzo, ni mauziano. Kwa hiyo unaweza ukaipata Pi kwa kuuza au unaweza ukaipata Pi kwa kuinunua. Hayo ni mambo ya baadaye. Sasa baadaye ni yapi? Ni baada ya open network period. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema yale tuliyoyasaini kwenye mkataba namba 6 Pioneers wa Afrika Mashariki, ule mkataba umevunjika baada ya kuingia open network period. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakwambia haturuhusiwi kununua Pi, haturuhusiwi kuihamisha Pi katika blockchain kwa sababu tulisaini mkataba namba 6, mwambie a, hebu nenda kasome term of use katika kipengele namba 17 cha term of use. Core team wamemaanisha nini? Ulikubaliana hayo na yapi? Tunaelewana eh? Mimi nisikuchoshe, niishie hapa. Baada ya kusema hayo, Kipindi hiki nunua sana Pi. Usisikilize hawa watu wa nje wa pembeni wanasema nini, watakupoteza. Kwa sababu miruzi mingi humpoteza mbwa porini, utapotea. Simaanishi wewe ni mbwa, nimetolea tu mfano kwamba kuna watu, kuna upande wa kushoto, upande wa mashariki kuna watu wanapiga miruzi kumuita mbwa, na upande wa magharibi nao kuna watu wanapiga miruzi kumuita mbwa. Kwa hiyo mbwa akienda huko anasikia miruzi inapigwa huko, akienda huko anasikia miruzi inapigwa huko. Kwa hiyo anakuwa yuko baina wa baina, anashindwa kuwa na maamuzi, aende aitikie miruzi ipi. Mwisho wa siku kama hatopotea atakuwa amepoteza muda, alafu lile lengo kama ni kwenda kuwinda hatakuwa ameweza kuwinda, kwa sababu atakuwa kazi yake ni kwenda huku kurudi huku. Kwa hiyo basi mluzi uwe ni mmoja, sikiliza mluzi mmoja. Kama ni wa mashariki, basi huo wa magharibi achana nao, fuata huo wa mashariki hii mpaka utamfikia yule ambaye anakuita, umsikiza anakuita nini. Je, kuna mnyama amemuona au kuna kiwindo ameshakipata? Upate haki yako, mwende zenu nyumbani, kuliko kupoteza muda huku hujafika, umesikiza mluzi huku umerudi, umeenda huku, kabla hujafika kwa huyo wa mashariki umesikiza wa magharibi, umerudi tena. Kwa hiyo unajikuta haufiki huku, haufiki huku. Kwa hiyo unavyojikuta ninunue au nisinunue, ninunue au usinunue, mwisho wa siku unajikuta muda umefika, umechelewa, hamna ulichokipata. Kwa hiyo kama upo kwenye hili group au haupo humu na unaisikia hii sauti ya Pioneer mdogo, mimi nakuhakikishia nunua Pi. Achana na sauti za magharibi zinaweza kuambia usinunue, huyo mtu haujui mradi. Kama wao wanavyosema mimi siujui mradi, ni kweli mimi siujui, lakini mimi nikuhakikishie, anayekwambia usinunue Pi akaunti yako itafungwa kwa sababu ya mkataba namba 6, haujui mradi na yeye mwenyewe hajui anasema nini. Soma wewe mwenyewe, pata maarifa ya kuongoze, usitake kuongozwa kwenye kila jambo. Hili mi napenda kuwafundisha watu wangu, usipende kuongozwa kwenye kila jambo. Tamani kuwa ile sehemu ambayo unaona mbona huyu yupo mimi sipo. Kwa kusema hayo, niwatakie jioni njema.